Tenda Ukitendewa, lakini kipindi hewani ni Express Africa, kipindi ambacho kinakupa fursa ya kusikiliza mziki wa dance, kipindi ambacho huwepo kila siku ya Jumamosi kuanzia 12 kamili za jioni. Yes, hadi wimbo huu unausikia, kumbuka tayari Ally Choki mzee wa farasi yuko ndani ya nyumba, na muda si mrefu sasa taanza kupiga naye story mbili tatu ili kujua mawili matatu, lakini ni kipi ambacho Choki anajiandaa nacho kwa sasa kabla hajatambulishwa rasmi Twanga, au hakuna utambulisho, lakini atatuambia. Lakini ana mambo mengi pia Choki ujue, eh? Choki ambaye alikuwa ni mkurugenzi wa Extra Bongo kama unavyosikia hivyo enzi hizo, eh? Kutenda akitendewa. Choki, ehe, hebu sikika kidogo,
Yes, kama kawaida, fresh kabisa.
uko vizuri? Sawa,
Mungu anasaidia ndugu yangu.
kama fresh Choki ni vyema basi, mimi nikukaribishe tu.
Mm. Ah, ni jambo zuri kwa mara nyingine tena kufika hapa 255, nafikiri ni mara ya pili.
Ndio.
Kwa hiyo kwangu mimi nasema kwamba ni nafasi za upendeleo.
Ndio, ndio,
Wachache wanapewa nafasi kama hizi kwenda sehemu mara mbili mbili.
ni kweli.
Kikubwa tumshukuru Mungu, tuko pamoja na vile vile tumshukuru Mungu kwa sababu tunapumua na pumzi yake ambayo ametupa sisi bure, basi hatuna budi kumshukuru.
Ni kweli.
Yep.
Lakini Choki sio mara mbili mbili, ujue ile ya kwanza hatukuweza kufanya kitu chochote kutokana na time kulingiliana mambo kidogo, sio?
Si unajua ndio tayari mwaliko ulishakuwa.
Ulikuwa mwaliko lakini haukuweza kufanya kazi ambayo ilitakiwa.
Mwaliko wote unapokuwa mwaliko, watu wanapokaa kukuwazia, basi mshukuru Mungu. Ina maana kwamba ingekuwa wewe uniwazii, basi singewazia wanamuziki wengine.
Okay. Ni kweli.
Lakini kwa nini unaniwazia mimi? Yaani mara nyingi tushailisha karibu mara 60 hivi.
Ya, ni ukubwa wako lakini Choki.
Mara nyingi labda niko safari, unanipigia simu na kwambia niko safari, unanifahamisha hivi, mara nimekuja, kuna jambo lingine limetokea la ghafla, na mimi nakwambia okay.
Ndio.
Kuna vile vile ukizingatia kwamba ukaribu wa Ally Choki na Global na 255 ni kitu ambacho yani toka miaka ya nyuma tuna ukaribu ambao ni wa msingi sana, ambao yani kuuelezea wenyewe unakuwa ni ngumu kwa sababu ni wa muda mrefu.
Ni kweli.
Ukiangalia kila sehemu ambayo mnaoenda lazima mimi nakuwa niko karibu na nyinyi, na kile mnachokianzisha lazima tunakuwa tuko karibu wote pamoja. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru.
Sawa.
Yeah.
Tushukuru tu kwa sababu hata hivyo ujue unapoalikwa Choki, tukizungumzia mziki wa dance hapa nchini Tanzania, kwa namna yoyote ukitaja jina la Ally Choki maana yake kwamba unataja yale manguli wa mziki huu, na ni kati ya wanamziki ambao mlibadilisha, mlifanya mapinduzi kidogo kutoka kwenye mziki ambao ulikuwa ukipigwa kipindi hicho na vijana jazi, enzi za msondo na nini, mkauleta kidogo kwenye ladha nyingine, yes, kisasa zaidi.
Mm. Mm. Ndio, ndio. Kaweka kisasa. Mm.
Kwa hiyo Ally Choki sio jina dogo, eh? Ukua...
Lakini hata hivyo ni kwamba ukiangalia kwa namna nyingine, na vijana wengi wa sasa hivi wameshindwa kuweka sawa huu muziki.
Naam. Ndio.
Kwa hiyo sisi wenyewe tena ma legend tumerejea tena tunauweka sawa vile vile. Na ukiangalia sasa hivi ndio maana crowd ya watu, ukienda kwenye maukumbi unakuta watu wamekuja, wamesogea na wamekubali, wanarudi kama vile ilivyokuwa.
Sawa.
Unajua utofauti wetu sisi na ile Bongo Flava ni kwamba Bongo Flava mpaka waandaliwe show. Sisi tunapiga kuanzia Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Na kila sehemu nakuta kuna watu yani wamekusanyika watu kibao. Hata kama ni bure, lakini bure yake yeye hajali kwamba pale kwa mfano ungemwekea kiingilio cha shilingi 10,000 yeye angelalamika. Lakini akifika pale anakunywa bia karibu kreti 3 au 4.
Ndio.
Kwa hiyo ni shilingi ngapi kazitumia? Yeye huwaga hapigi, unajua wale wateja wetu huwaga hawajali ametumia shilingi ngapi, lakini anaangalia yeye kiingilio atakachomwekea alalamikie kile kiingilio. Umeona? Kwa hiyo ni hesabu ambazo sisi tumezipiga za muda mrefu, lakini sasa hivi tuna mpango tena huu mwezi wa ukifika mwezi wa 10 au wa 11 tuanze sasa zile gate collection kama kawaida.
Naam. Sawa.
Yeah.
Choki, ambacho ningependa sasa labda nikuulize zaidi na tuanze nacho, ikiwa tayari ni saa 12:20 sasa.
Mm. Yeah.
Bado tuna dakika kama 40 hivi hadi saa 1 kamili, sio?
Mm.
Ilikuwa Jumatano kama sikosei, wiki hii nilikuona ulikuwa sehemu umealikwa pale Vunja Bei pale, na ulikuwa ni kati ya mashabiki wasanii au wanamziki mashabiki wa Simba, na pale ukiwepo pale uliunguruma sana na kusema kwamba kesho utakuwa na jambo lako pale Taifa.
Ndio. Mm. Ndio. Naam.
Sasa nataka kujua labda huu mwaliko ulikuwaje, lakini nini ambacho kilikufanya kujitokeza mbele baada ya miaka mingi sana. Zamani wakati mko uko Twanga huko nyuma, kipindi cha nyuma, watu wengi sana walijua marehemu Banza Stone tu peke yake ndio alikuwa shabiki wa nini?
Wa Simba.
Wa Simba, kutokana na ule wimbo alioimba ule Aungurumapo Simba, sio? Sasa Choki hajawahi kujitokeza, lakini for first time umeonekana, umejitokeza na ukawa na hamasa kubwa. Choki, nini siri ya kujificha afu ghafla umejitokeza ghafla?
Mimi sijajificha, sema tu unajua mara nyingi watu wanaangalia mtu fulani.
Naam.
Na kwa kipindi kile, kwa sababu ule wa Unguruma Simba ile namba 1 ambayo tuliitoa tukiwa Twanga, mimi nilikuwepo na nilikuwa first kuweza kuimba ule wimbo.
Ndio.
Ukikumbuka ile sauti ya kwanza kabisa nilikuwa ni ya kwangu, alafu baadaye ndo akaja Banza Stone. Twanga pepeta yo yo yo, unguruma unguruma unguruma. Umeona? Ina maana kwamba kipindi kile ndio wimbo ambao ulikuwa ni wa kwanza kurekodi toka nimerejea kutokea Kenya. Umeona?
Ndio.
Lakini kabla sijaenda Kenya miaka hiyo ya nyuma, ukiangalia labda katika uanzilishi ambao tumeanzisha Bantu Group, tumeanzisha na bendi zingine zingine huko nyuma, umeona? Ni kiasi kwamba mimi nilikuwa Simba na nakumbuka, unajua sikumbuki vizuri miaka, lakini nakumbuka Simba iliingia fainali ya ili nani kombe la Afrika. Nakumbuka kama si mwaka 92, ilikuwa 92 au 90 ngapi hivi, au 94, kitu kama hicho, au 93.
Ndio.
Walicheza na Stella Atozi wakati ule ya Nigeria.
Ndio.
Wapo kule, sisi tulikuwa kwenye studio moja ya Mawingu tukisubiria kwamba Simba ishinde, ichukue kombe, na sisi pale pale tutengeneze wimbo wa Simba, tukiwa mimi, Hamza Kalala na watu wengine.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo unawezekana mtu kawa shabiki wa timu lakini usijionyeshe sana vile kwa yani kama vile ni wale watu au sasa hivi wanaitaga kama vile machawa fulani hivi. Ukajionyesha ukawa kama chawa fulani hivi ambaye ni babu kubwa wa kujionyesha. Hapana, sisi huwa kuna mara nyingi tunaangalia yale matukio muhimu na vitu muhimu tunavifanya. Na nyimbo ya Simba nilishaimbaga nyimbo za Simba hapo nyuma nyingi tu. Lakini watu wengine hapo wanaojulikana ni watu wachache. Ila sasa kwa ajili ya sasa hivi tulianzisha group la wasanii ambao ni mashabiki wa Simba.
Ndio.
Na ule mwaliko umepita kwa sababu ya washabiki wa wasanii wa Simba, wale wasanii na washabiki wa Simba. Ndio ule mwaliko ulitokea pale ili kuweza kutoa hamasa ya watu kununua tiketi, kununua jezi na kununua vitu vingine ili kesho waende kwenye ile tamasha la Simba Day.
Sawa, ule mwaliko ulikuwa na malipo au ilikuwa tu ni mapenzi?
Hapana, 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 ni mapenzi. Ni mapenzi na ushabiki tu ambao upo ndani yake.
Okay.
Na hili group amelianzisha ni aliyeanzisha ni Asha Baraka.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo wale wasanii wote yeye ndio kwa hadi mule ndani, na tumeanzisha ile group ili kuweza kufanya hamasa ya ile nani. Lakini usiangalie kwanza nini kinapatikana, angalia kwanza nini unafanya baadaye, alafu ukiangalia huko baadaye kama wakikukumbuka sahihi, kama hawatakukumbuka sahihi. Lakini kuna wengine wao wanajali kwamba apate mwaliko ambao utakaokuwa na fedha mbele. Sasa ile sio kitu kizuri kusema kweli. Umeona? Kwa hiyo mimi toka nazaliwa mimi ni shabiki wa Simba. Familia yangu karibu yote ni shabiki wa mama yangu, baba yangu alikuwa shabiki wa Simba. Hata kama ilikuwa ni miaka hiyo ya nyuma, lakini ni mashabiki. Umeona? Kwa hiyo na mimi binafsi yangu ni Simba damu.
Ndio. Sawa, sawa, sawa.
Yeah, iwe kwenye shida, iwe kwenye raha. Kwa sababu kuna wengine kwenye shida mtu anakimbia. Anasema mimi tena sitaki mpira. Lakini kwenye shida, kwenye raha, mimi ni Simba. Ifanye vizuri, ifanye vibaya, mimi ni Simba.
Okay, lakini labda kutokana na hilo basi, kuna mwaliko wote ambao tutegemee kesho ukiachana na kuwepo na Twanga na imani Twanga mara nyingi hizi Simba Day mara nyingi Twanga inakuwepo kama mwalikwa na wanatumbuiza kama kawaida.
Yeah.
Sasa nataka kujua labda kwa upande wa baadhi yenu, baada ya kujitoa kwa mbele, labda utakuwepo na Twanga au utakuwepo Ally Choki labda na ile group lenu kama utafanya kitu cha group.
Mimi ile group ya nani ya wasanii ambao ni mashabiki wa Simba ndio nitakaoingia nayo au ndio nitakao kuwa nayo.
Okay.
Lakini Twanga kama Twanga itakuwa vile vile na nafasi yake kama Twanga pale. Umeona?
Ah, oh.
Lakini tukitoka kule kwenye uwanja pale Gwambina tutakuwa sasa ndio Twanga tuko pale sasa.
Mm. TCC pale ile zamani, sio?
TCC yeah. Sasa hivi inaitwa Gwambina Lounge.
Gwambina. Ah, okay.
Yeah.
Ah, okay, Ally Choki bana, hebu turudi hapo hapo sasa. Umesema baada ya kutoka pale utakuwa pale Gwambina Lounge ambapo zamani kunaitwa TCC, Klabu cha Ng'ombe, sio?
Yeah. Yeah. Na sasa hivi ndio panawaka moto ile mbaya kila Jumapili.
Watu, hebu nataka kujua kwanza, yani hali ile ya wapenzi wa mziki huu wa dance, kwa sababu tunakumbuka hapo kipindi cha nyuma kidogo mambo yalikuwa sio mazuri.
Yeah. Yeah.
Na sasa naona kama matamasha yamekuwa ni mengi sana, kwamba karibia kumbi zote ambazo zilikuwa zinafanya dansi kipindi cha nyuma, ni kati ya ukumbi mmoja tu ambao haujarudi ni Leaders Club.
Yeah.
Sina uhakika pia na Msasani Club pale kama na penyewe hapajarudi.
Msasani bado hajarudi.
Kwa hiyo ni sehemu kama mbili hivi au tatu ambazo hazijarudi zile kubwa.
Yeah. Yeah.
Nataka kujua mwamko ukoje sasa hivi wa dansi.
Mwamko mzuri, hata wewe mwenyewe siku ukitembelea katika, unajua zamani hata ilifika wakati bendi kama Twanga Pepeta ilikuwa na show mbili au show moja.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo show zingine zote zilikuwa hakuna.
Mm.
Kulingana na nini? Na watu vile vile na ile maisha nayo yalikuwa yamebadilika kwa namna fulani.
Ndio.
Lakini sasa hivi ukiangalia hamasa ya watu kibiashara iko juu sana. Tokea Twanga izindue album pale Makumbusho, ambayo sasa hivi panaitwa Breakpoint.
Mm. Ndio.
Tokea izindue ile album, sasa unakuta yani hamasa ile ya kila siku, show zipo mpaka Jumatatu. Umeona? Kuanzia Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili.
Mm.
Kwa hiyo unakuta yani sisi wenyewe tukujipanga na zingine wanazikataa.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo hamasa ile ni kubwa sana sasa hivi na washabiki wamerudi kwa kasi kutokana na nini? Wanahitaji vile vitu ambavyo hawajavisikia muda mrefu wavipate. Na vile vile na sisi tumekwenda kimabadiliko vile vile.
Ah, okay. Mm.
Unapokuwa watu wako huku na sisi tunahamia huko huko, tunakuwa tunakomaa nao. Kwa hiyo kile kitu ukijumlisha na zile nyimbo za zamani, mfano mtu anakuambia bwana, mimi napenda sana nyimbo zenu za zamani.
Mm.
Kwanza zinaishi, umeona?
Mm.
Zina maudhui mazuri, hamna labda zile yani lugha tatanishi. Unajua kuna lugha tatanishi katika tungo.
Mm. Mm. Mm.
Mtu huwezi kumwambia bwana napaka rungu, sijui nafanya nini, sijui nafanya nini, vitu kama vile.
Mm.
Umeona? Napaka rungu sasa nakusubiri, sijui nimefanya nini, sijui nimepaka mkongo, sijui nimepaka. Sasa vitu kama vile navyo sawa, wao wanaona kibiashara ni nzuri, lakini huwezi baadaye mtoto wako atakuwa anasikiliza vile anafikiria baba alikuwa anatengeneza kitu gani.
Mm. Mm, kweli.
Umeona?
Na nataka kujua hapo hapo ulipozungumzia kuhusiana na hayo maudhui ya nyimbo ya sasa.
Yeah.
Mziki wa Bongo Flava kiukweli kabisa kwamba vijana siku hizi wanatengeneza nyimbo kama hizo na wanasema wenyewe kwamba wanatumia mafumbo zaidi. Lakini mm,
Haya sio mafumbo. Unajua kuna wale wenyewe baraza la Kiswahili wanaweza kukwambia. Unajua zamani sisi wakati tunatunga nyimbo miaka ya kuanzia 80 90 huko, wimbo wako hauwezi kutoka mpaka kwanza yale mashairi uyapeleke yaende yakatathminiwe.
mm, mm, mm,
Wale watu wa baraza la Kiswahili wanazipitia.
BAKITA wale.
Lakini ilipofika kwamba juzi juzi hapa niliona watu wameandika kwamba haya hii Bongo Flava nyimbo ikitakiwa kutoka lazima kwanza upeleke mashairi yako.
Mm,
Waliungana mbona wote wakapiga kelele kwa sababu walijua tu hapa biashara ndio kuisha kabisa.
mm, mm.
Umeona? Lakini ile ukikaa saa hizi unasikia raha kwa sababu watoto wako bado wadogo.
Ah, okay.
Je, ukikua yule mwanao atakayeimba anaimba afu atatafsiri sasa, anasema huyu alikuwa analenga nini baba kipindi kile wakati anatunga huu wimbo. Umeona? Kwa hiyo kitu kama hicho. Yeah. Kwa hiyo tuangalie na zile tungo zinavyokwenda zinakwenda kinamna gani.
Ndio. Na labda katika hiyo, yani katika hilo kwa sababu unajua hapa tuko katika kuelimisha na wewe ni kati ya nguli wa mziki huu wa dansi na ni watu ambao umetunga nyimbo nyingi sana kipindi cha nyuma.
Ndio. Yep.
Na kama unavyozungumzia kwamba kipindi hicho mlikuwa mnalazimika kupeleka mashairi yenu ili ikapitiwe na mwisho wa siku kwamba unapotoa kitu kinakuwa kiko very clear.
Na kinadumu na kinaishi. Mfano angalia mfano labda Georgina, angalia mfano labda rangi ya chungwa.
Yes. Mm, ndio.
Kwa nini mtu wa rangi ya chungwa angeambia najuta ikinda langu ni lenye rangi ya chungwa, maringo yake na mwendo kinachonishinda nyumbani kwao wamelidia ukali. Kwa nini asingeweka maneno fulani ambayo
Ya inama chini, inua mgongo, si
Ukifika nyumbani sijui nitakufanyia hivi, sijui nitafanya nini, nakungoja hapa nilipo tayari nimeshavua nguo, si sasa maneno yale kama yani baadaye unamwambia nini yule mwanao, au sisi tungeimba nini sasa hizi?
Ally Choki ukiacha kusikia tu wago unasikiliza Bongo Flava.
Mimi Bongo Flava nayosikiliza sana sana ya watu wachache sana, ambayo labda unaweza kaangalia ukasikiliza ya Alikiba, kwa sababu Alikiba mara nyingi naona kama vile maudhui yake hayako zaidi zaidi katika nani, katika upande fulani hivi, lakini
Kama Hauna matusi yani, tuache kupepesa.
yani haina vitu fulani unaweza kukuta nyimbo kweli, lakini nataka labda ni kitu fulani ambacho mimi Alikiba anacho ni kidogo sasa hivi kidogo kaanza kushirikisha wale watu wa nje kidogo ananifurahisha, lakini kipindi cha nyuma unakuta wimbo una maana nzuri sana, lakini unakuta video haina quality ile ya wimbo ambao unahitaji wimbo iwepo yani. Yani wajua wimbo unaposikia tayari hata mtu wa kawaida anakuwa tayari kashalenga kwamba video yake itakuwa vipi. Kwa hiyo siwezi kumfundisha au siwezi kumnani, lakini huwa mara nyingi napendaga sana kwamba nikikiona kitu alafu nifurahishwe na kile kitu yani nikisikia kitu, mfano audio nikisikia nataka na nikiona kwenye TV ilingane na ile niliyoisikia, muonekano fulani. Kwa hiyo sasa sijajua labda director wake anakuwaga hayuko makini au nini, lakini vitu kama hivyo mimi huwa nafurahi sana kusikiliza baadhi ya Bongo Flava.
Okay, kwa hiyo kwa maana hiyo unataka kuniambia kwenye nyimbo za crew ya WCB usikilize kabisa kutokana na maudhui ya nyimbo zake?
Huwa nasikiliza, ndio maana nimekuambia kwamba unaweza kana ukasikiliza alafu ukatathmini kitu. Nasikiliza lakini ukaja ukaona kwamba unachokisikiliza hakifai labda wewe kusikiliza labda na mtoto wako au na mtu fulani pale pembeni. Inatakiwa usikilize wewe mwenyewe peke yako, hata kama ni katika simu, basi inatakiwa uchomeke earphone uzisikilize, lakini watu wengine wasisikilize kama wewe unasikiliza kitu kama hiko.
Ndio.
Umeona? Lakini sasa una nani, hivi kwa nini mtu kafikiria kuweka maneno makali kiasi hiki? Kwa nini asipunguze ukali wa maneno? Lakini wao wanaona sahihi.
Sawa, Ally Choki una mtoto nafikiri ambaye tayari naye ashaingia kwenye hii music industry, sio?
Yeah.
Na bahati mbaya zaidi kwamba hajaja upande wako.
Yeye huwa anakuja sehemu zote mbili. Anakuja kwenye dance na anakuja kwenye Bongo Flava. Kwa hiyo huwa mara nyingi na yeye huwa namwambia bwana, usiende hivi mstari huu. Kama ukitengeneza nyimbo tengeneza kwenye mistari ambayo inaeleweka vizuri ya.
Ndio. Okay, sasa tupishe kidogo nani tusikilize huu wimbo wa Ally Choki ambao ameshirikisha The Grab pamoja na Charles Baba, sio? Wimbo ambao unaenda kwa jina la Tenda Wema, sio eh?
Yeah.
Yes, tusikilize kidogo ikiwa ni saa 12:33 wakati tunavutavuta kidogo kusikiliza wimbo huu hapa, alafu baadaye tutarejea ili tuje tuzungumze zaidi na Choki, na kubwa tungependa kujua zaidi baada ya kurejea Twanga, nini ambacho Choki labda anakifikiria, lakini Choki labda kuna kipi mwaka huu tutegemee hata toka tena na vitu kama hivyo.
Yeah.
Sasa hapa wimbo Tenda Wema.
Erasto Machine, I Studio, I Studio 2021.
Nasikia bezi sana.
Hii ni Express Africa.
Nasikia bezi sana huko.
Ustazi Juma na Musoma Quality ya sasa hivi.
Yaani umejaa kweli.
Kiumbe. We
Ally Choki mzee wa farasi. Tenda wema usingoje malipo, kusaidia leo watakusema kesho.
Hii ni Express Africa.
Tenda wema usingoje malipo, kusaidia leo watakusema kesho. Zagreb Mutama imba vyombo vya shukrani, tenda wema nenda zako, watu watakutii na watakuuliza na
The Grab ni fundi wa hatari.
sana.
watakulilia, alomesha kuwa marehemu,
Hii jamaa bado kang'ang'ana na Abudo.
ila kwa kipindi hiki wakati wewe uko hai huwezi pata sifa hizo.
Sasa akaingia kwenye bendi kidogo naye kakamata.
Sana.
Ustazi Juma, usinyonge nyuma, ila moyo wako ukonde, Mola wako yuko pamoja na wewe. Ustazi Juma, endelea na moyo wako, Ya jamii, usivunjike moyo.
Chazi Baba Kingunge. Isa Chewa.
Ukishatenda mengi mazuri usingoje malipo, usingoje shukrani. Shukrani ndo kama abiria anapongoja daladala stendi mwananya.
Hii ni Express Africa.
Tia neno Choki bwana, wimbo wako huu. Eh?
Hamna shida. We.
Wimbo ndo hapo. Nataka kujua kwanza, unajua unaposikia sauti za watu watatu, na ni watu watatu katika mziki wa dance ambao kwa namna moja ama nyingine ni watu wakubwa sana eh?
Kabisa.
Ukimsikiliza Ally Choki, mkongwe The Grave, labda wasiomjua huyu jamaa bwana kutoka Kudo Impact ni kati ya mwanamuziki ambaye mimi namkubali, ni fundi eh?
Huyo fundi, ni fundi.
Lakini pia kuna Charles Baba Kingunge hapo Toto Kalala pia nafikiri amesimama kwenye rap, sio?
Rap we.
Hebu kazia basi wimbo.
Hapo. Wachache wanaojua wema wako na watakusifu kwa wema weko we kaka. Usihofu kupanda na kushuka ni kawaida. Tazama ulipoangukia na sio ulipojikwaa. E kaka, Ustazi Juma na Musoma. Kikubwa omba Mungu saidie wanaokusaidia, dua utapata, heri Ustazi Juma na Musoma. Ukikucha ni maneno, ni maneno. Kukikucha ni maneno, ni maneno.
Kitu cha hatari sana Choki. Hebu tukusikilize kwanza, tukusikilize kidogo alafu tutarudi eh.
Umesikia? Haya.
Hii ni Express.
Yaani kabadilika hatari sana Toto yani. Yaani kabadilika yani.
Tumembadilisha
Mlimbadilisha nyinyi eh? Na siku mtu anaweza kabadilika kutokana na watu wanaofanya nao.
sana. Wewe unataka lala kipindi kile alipokuwa nani? Alipokuwa mchinga, alipokuwa na rap tofauti na sasa hivi.
Tofauti na sasa hivi. Bwana we, bwana we.
Hii.
Haiwezekani kitu kama hichi aisee Choki. Da. Hii hatari sana mzee wangu.
We, kumbe kipata kitu iko.
Hii hatari sana mzee wangu, hatari sana Choki.
Balaa hiyo.
Hatari sana. Yaani ni balaa na nusu. Yes.
Hiyo ilikuwa 2021 hiyo.
2021 eh? Ndio inaanza tu, yani bado ya moto 2021.
Yaani hii mwezi wa kwanza kwanza ndio tumeitoa.
Umeona eh?
Lakini wengi sana kuna nini kwa sababu bado nasubiri nifanye video.
Na hii nani, hii idea ilitoka wapi ya kusema kwamba bwana tuingie watu watatu kama au watu wanne niseme, tukimjumuisha na lapo Toto Kalala, sio?
Na rapa. Yaani
Hii idea ilitokana na nini yani mkaamua kujikusanya?
idea hii kuna kipindi fulani cha nyuma nilitengeneza wimbo mmoja wa rafiki yangu mmoja anaitwa Ustaz Juma.
Naam.
Wakati huo ulikuwa unaitwa, ule wimbo ulikuwa unaitwa Marafiki, ulikuwa unaitwa yani ndio ile tu lilipotokea jina la Mtanashati. Katika dunia hii wapo vijana wa aina nyingi sana. Mimi napendaga kumtengenezea mtu wimbo, lakini sitengenezi kwamba kumtaja mtu mwenye straight yeye mwenyewe.
Oh, yeah.
Napenda kutengeneza wimbo alafu ule wimbo unakuwa unawagusa kila mtu, unamgusa kila mtu. Kwa hiyo huu wimbo ni Ustaz Juma alikuja akaniambia nataka nitengeneze wimbo kama ule. Ndio nikamwambia basi tutengeneze Tenda Wema, lakini sasa hivi nisiimbe peke yangu. Zagreb nilikuwa na hamu sana kufanya kazi na Zagreb. Kwa hiyo ikawa nafasi ya kufanya kazi na Zagreb, kumuita kuja kufanya kazi. Chazi nishafanya naye kazi sana nyingi nyingi, lakini kutokana na jinsi ambavyo utamu wa wimbo nikasema nimweke na Chazi Baba. Ilikuwa nilifikiria rap angefanya Diof, lakini Diof alikuwa busy busy na mambo yake. Ndio maana nikamwita Toto Kalala akaja akafanya kazi. Kwa hiyo ina maana kwamba kile kitu tulichokitengeneza kikawa ni kizuri zaidi kulingana na nini na ile collab ambayo tumeifanya mule ndani.
Katika mziki wetu wa dansi ni kitu ambacho ni kigeni sana. Alafu tumekwenda kisasa kabisa, nyimbo dakika 4 kasoro sijui dakika ngapi hivi.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo hata haichoshi.
Na imekuwa fupi lakini ni tamu sana.
Lakini tamu yani. Yeah.
Yes.
Mm.
Okay, nataka kujua pia idea hii ya hawa akina Ustaz Juma, akina nimesikia Chief Kiumbe katajwa humo, ni kati ya mapedesha ambao kipindi hicho cha nyuma bwana tulikuwa tunajua mziki wa dance bwana, ukienda pale wanamuziki mlikuwa mkifaidika sana.
Mm. Mm. Mm.
Yaani mnapokuwa kwenye show zenu labda wapi na wapi kupitia hao watu, kwa sababu walikuwa ni wapenzi ambao wanaingia, lakini ukiingia unakuwa na crew kubwa sana.
Mm.
Lakini ukiachana na crew, kikubwa walichokuwa wanakifanya ni ile namna yao ya kutunza.
Mm.
Yaani amefurahi, ameamka na kikundi chake, unakuta watu wanatema keshi.
Eh.
Hii hali ikoje kwa sasa mnapokuwa jukwani?
Kwa sasa hivi hii hali sio sana kulingana na jinsi ambavyo yani utaratibu ambao upo.
Mm.
Yaani watu wamejijengea sasa hivi utaratibu kwamba bora ye mwenyewe akufanye kama ndugu kwa kukuita nyumbani unapokuwa na tatizo na kuzungumza naye, au labda mnakutana kama marafiki, kulikoni ya mambo ya stejini.
Mm. Mm.
Yale mambo ya stejini yale sasa hivi hayapendezi zaidi, kusema kweli.
Okay.
Mimi unajua watu ambao hawatambui Ustaz Juma, mimi sijamjua leo, nimemjua toka hana kitu kabisa, miaka hiyo ya 90 na huko.
Mm. Mm.
Chief Kiumbe mimi sijamjua leo, ni kama ndugu, kwa sababu mimi akiniambia njoo Musoma, naenda Musoma.
Mm.
Yani mimi nimezika ndugu zake Chief Kiumbe wengi. Yeye kanizikia baba yangu, mama yangu, yani kama vile tumeshakuwa yani family friend yani fulani ambayo sisi sio kwamba ni yule ni PDG.
Family friendly. Okay. Yeah.
Nikimtaja ni kama vile namtaja kwa mapenzi yangu kwa sababu ni family friend.
Mm.
Tofauti na watu wengine ambao unaweza kuwataja kama kibiashara.
Mm.
Umeelewa?
Mm.
Kwamba bana niko studio hapa, hebu nani, inakuwa kama tayari ni nembo yako ile iko ndani yake. Lazima wimbo fulani ukiitengeneza lazima utaje wale watu wako ambao uko nao, na ukiwaelezea labda tatizo lako au wakiusikia tatizo lako wanaweza kukusaidia. Imagine katika watu ambao mimi maishani mwangu saa hizi hapa niinue simu nimpigie chifu hata acha kupokea simu yangu, sababu yeye ni kama ndugu yangu.
Mm. Mm.
Katika watu ambao mimi kipindi fulani nimeumwa Mwanza ule, niliumwa Mwanza, ile bili ikafika kama 1,500,000 hivi fulani.
Mm. Mm.
Umeona? Ile kampuni yangu ya kule ilitoa nusu na yeye alikuja kanilipia nusu.
Du.
Umeelewa bwana?
Mm.
Yaani ufikiria mtu ambaye yani anakutafuta kupitia ndugu zako. Mimi simu zangu zilizimwa zote.
Mm.
Anakutafuta kupitia ndugu zako. Na anakuambia bwana, ehe, uko hospitali umekuwaje? Vipi, imekuwa vipi? Yaani mtu ambaye ana hamasa kwamba kwa nini mtu simpati kwenye simu?
Mm.
Na ametumia njia gani mpaka mimi kunipata? Mpaka wakati kakaangu alikuja kule wa kwanza, alikuwa ndio ananiuguza, lakini alipata mpaka namba ya kakaangu, ikabidi ndio wa communicate, akaituma ile hela kule na ikalipwa pale hospitali.
Mm.
Lakini sio kwamba labda nimemwambia bwana chifu, mimi huku nimekwama sina hela hospitali, hapana.
Yeye mwenyewe akafight kwa juhudi zake.
Akasema yeye mwenyewe tukanieleza bwana, katika hiyo hapo hospitali imekuwaje? Iko hivi hivi na hivi, basi nitatoa kiasi fulani na hao jamaa wengine basi ikawa communication hiyo, mimi sina taarifa.
Mm.
Umeona?
Lakini Ustaz Juma aliulipia wimbo au ilikuwa ni idea tu ameamua kwamba
Yaani kila kitu aligharamia yeye.
na kwenu nyinyi hao watatu wanne alilipa?
Yaani kila kitu ninachokwambia ni kwamba yeye mwenyewe ndo alilipa. Kwa sababu alitoka Tanga akaniambia Choki, nataka nitengeneze wimbo kama ule wakati ule.
Mm.
Nikamwambia huyu haina shida. Kwa hiyo anza kuarrange. Mimi nikaingia studio, nikawaita watu siku ambayo anakuja kusikiliza yeye mwenyewe hakuamini katika upande.
Mm. Mm.
Na kaibeba nyimbo, anasema mimi siku yoyote nikishamaliza shughuli zangu nikija hapa na ni video tu moja kwa moja.
Ah, okay.
Yeah, kwa hata video ina maana kwamba ataigharamia kama ile ilivyokuwa wakati ule.
Mm.
Video aliigharamikia yeye mwenyewe. Na video wakati ule tuliifanyaga hapa nani Mwenge, hii hoteli ya nani, hoteli ya mkubwa hapa pale Mwenge hapa nani hapa Afrika sana
Na Atriums Hotel.
Atrams. Na wimbo wakati ule Ustazi Juma yenyewe wakati ule wimbo ambao wa kwanza niliokuimbia hapa tulifanyia pale video nzima na tulimalizia pale.
Okay. Mm. Mm.
Kwa hiyo ni kitu ambacho wale jamaa mimi ni kama vile ndugu zangu, sio kwamba ni sio ni mapede kama mapede ehe.
Mm. Ndugu zako sio PDG kama ma PDG wanavyotajwa na wanamuziki wengine, sio?
Yeah.
Okay, Choki tayari ishatimia na saa 12 dakika 48. Tuko tumebakiza dakika 12 tu
Mm.
Ndio.
Ifike saa 1 kamili ambapo tutakuwa live moja kwa moja na matangazo ya mpira wa miguu kati ya Biashara na ndugu zetu hawa wa Djibouti.
Ndio.
Watakuwa pale kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wako katika ile michuano ya kombe la shirikisho, ambapo Biashara leo anaingia uwanjani akiwa na faida baada ya kuwanyuka kwao kule goli 1-0.
Yes.
Na matangazo haya yatakuwa ni moja kwa moja kutoka uwanja wa Chamazi pale Azam Complex. Au sio?
Ndio.
Uwanja wa Azam Complex pale Chamazi.
Ya, kila la heri.
Yes, 12 na dakika 49. Kumbuka tu hewani ni kipindi kinajulikana kwa jina la Express Africa. Mimi naitwa Musa Mateja, niko na Ally Choki, mzee wa farasi.
We.
Yes, tunajaribu kuongea mawili matatu ili kujua namna gani, lakini hii ni Plus 255 Global Radio. Kama ilivyokuwa ada na desturi yetu kila siku 12 kamili siku za Jumamosi, namaanisha hadi 3 kamili za usiku. Ingawa leo kuna kitu special kidogo. Kwa maana matangazo haya hatuwezi kuacha michuano mikubwa kama hii ikapita wakati msikilizaji unahitaji kupata kitu kilicho bora zaidi. Yes, Ally Choki, tuendelee. Wimbo ndo huo hapo unajulikana kwa jina la Tenda Wema.
Tenda wema.
Ulikuwa unajaribu kuelezea namna ambavyo Ustaz Juma aliamua kufanya kitu alau kuburudisha roho yake, lakini mwisho wa siku mlifaidika kupitia idea yake.
Yeah. Yeah, tulifaidika na vile vile ukizungumzia neno tenda wema huwezi kuzungumzia kwamba eti ni mtu, lakini tenda wema ni kila mtu anamgusa.
Naam.
Unaweza kutenda wema sehemu yoyote na malipo yake yakawa labda ni matusi au nini.
Okay.
Umeona? Lakini ndio maana nimwambia tenda wema usingoje malipo, umsaidiaye leo atakusema kesho.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo ndio hivyo.
Sawa, Choki, tukiachana na huu wimbo basi sasa hivi Choki yuko Twanga na tukumbuke kwamba zile toka ingia Twanga zilikuwa ni nyingi sana, na mara mwisho umesema ulikuwa Mwanza.
Yeah. Yeah. Yep.
Kumbuka wakati unatoka hapa kwenda Mwanza ulikuwa Twanga Pepeta, lakini umekuja kurudi hapa Choki ukaanza kufanya kazi zako kama solo artist peke yako.
Yep.
Na mwisho wa siku nakumbuka umekuja hapa mara mwisho tulikuwa tumeongelea, ulikuwa unaniambia kwamba uko kwenye mpango wa kufufua bendi yako tena. Unaona, ambayo kwamba itakuwa ni bendi, lakini mwisho wa siku utakuwa unasimama kama jeshi la mtu mmoja, unakuwa unakusanya tu pale watu wamehitaji bendi, si ndio bwana?
Yeah. Itakuwa kama jeshi la mtu mmoja. Sawa sawa kabisa.
Lakini kabla hujafanya hivyo, nakuona umerudi Twanga. Nataka kujua kurudi kwako Twanga ni ushawishi wa nani na nini ambacho umekiwaza hadi ukaamua tena ujoin kundi la Twanga Pepeta, lakini plani zako ni kuwa Twanga hadi lini au ndo unaelekea kwenye safari hiyo ambayo tunaizungumzia hapa?
Ya kikubwa zaidi ni kwamba kwa upande wangu ni kwamba sasa hivi hata nikipata kazi ya mwenyewe peke yangu huwa mara nyingi nawaambia, jamani, nimepata kazi ya mimi mwenyewe kama mimi, naenda labda Dodoma au Mbeya au wapi, umeelewa?
Naam. Ndio.
Na kingine ambacho kipo, ukiangalia sometime unarudi sehemu mtu kulingana na washabiki jinsi ambavyo wanavyokuzungumzia na wanavyokupenda, umeelewa?
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kwa nilivyoangalia kimtazamo nikaona badala ya kuhangaika hangaika nikiwa Dar es Salaam, badala ya kuambia watu bana mimi niko hivi niko hivi niko hivi nikiwa hapa Dar es Salaam, basi bora wale washabiki wangu niwaambie kwamba niko hapa, nikiwa Dar es Salaam nitakuwa hapa. Vile vitu vizuri ambavyo vilikuwa vinapatikana kipindi kile vitaendelea kupatikana. Na kikubwa zaidi tunachoangalia ni ule ugali wako unaopata. Kipindi kile mimi naondoka Twanga, sikuondoka kutokea Twanga kwenda Mwanza.
Naam.
Twanga niliamua mkataba uliisha, nikaamua kutoka zangu Twanga ili kuweza kuendelea na mambo yangu mengine madogo madogo.
Ndio. Ndio.
Nikaenda kuna bendi moja ilikuwa inaitwa pale Next Door. Kuna bendi fulani hivi ilikuwa pale.
Next door pale Masaki pale, sio?
Pale Masaki.
Aha.
Nikaenda ile bendi ya Next Door nikakaa kaa kidogo baadaye, lakini pale nilikuwa kabisa nimeajiriwa na nini na mfumo ambao ulikuwepo ni kwamba na mimi vile vile niwepo kati ya wanamuziki wale wa mfano kulikuwa na ile grupu fulani ambayo iliimba ile Passenger. Ilikuwa ile grupu, kulikuwa na wasanii wengine wengine, kuna kina Sheta, kina nani, umeona walichukuliwa na yule mwenye Next Door.
Naam. Okay.
Kwa hiyo na mimi nikawa mmoja wapo kati ya wanamuziki ambao nimechukuliwa na yule mwenye Next Door. Yule nani wanamuita nani? Wanamuita nani? Kuna jina fulani wanamuita pale. Lakini nitalikumbuka.
Mmiliki wa Next Door. Ndio.
Umeona? Baadaye nilivyoletewa simu au kupigiwa simu ya Mwanza, kuangalia yale mapato yake, nikayaona kwamba Yanazidi hapa, na kule ni bendi kama bendi ambayo ile bendi ipo kibendi yani ambayo naihitaji mimi.
Mm.
Umeona tofauti na pale kwamba pale imekaa kama kibongo flavor sana.
Ndio.
Kwamba stejini ina maana kwamba upande peke yako, uperform pale stejini kama wewe, kama ni Ally Choki ni wewe ni wewe tu.
Mm. Mm.
Umeona?
Mm.
Lakini kule sasa kuna wanamuziki wa aina mbalimbali na nyimbo tunazozipiga ni hizi za kawaida.
Bendi ya Mwanza tukumbushe ilikuwa bendi gani ambayo mlifanya nayo kazi?
Ilikuwa Kamanyola pale Villa Park.
Na Kamanyola Villa Park pale, okay.
Kwa hiyo nikaangalia kile kipato cha kule nikaona kizuri kulinganisha na hiki cha hapa. Basi nikaamua ngoja naweza nikakae kule kidogo nimalishe mandhari, niangalie na utaratibu unavyokwenda.
Mm. Mm.
Na kuangalia na sehemu nyingine vile vile. Unajua sasa hivi unapoitwa Arusha, unapoitwa Mwanza, unapoitwa Dodoma, unapoitwa ile nayo vile vile ni mikoa ambayo watu wanaishi, wanahitaji burudani.
Ndio.
Umeona? Kwanza nikaangalia upepo unaenda vipi. Kweli Mwanza nikafanya vizuri na wapenzi wakawa wengi, na kiasi kwamba kila watu walikuwa kila Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili pale Villa panashona ile mbaya.
Pale ulichukua muda gani Choki?
Pale nilikaa mkataba wangu wa kwanza ulikuwa miezi 6.
Ndio.
Baadaye baada hapa katikati kama miezi miwili mitatu kupata yale matatizo ya kuumwa, nilitumikia ile miezi 3, ambayo miezi 3 yote nilikuwa niko nyumbani.
Mm. Mm. Ah, ndio.
Umeona?
Mm.
Kule kule Mwanza nilikuwa nimekaa nyumbani.
Mm.
Lakini kulingana na wale jamaa, ile roho yao na jinsi walivyokuwa karibu na mimi, kwa kweli lazima mtu uwe na ubinadamu.
Mm. Mm.
Baadaye ile miezi 6 ilipoisha, kwa sababu niko nyumbani lakini kila kitu walikuwa wananilipa kila wiki.
Mm.
Yale makubaliano ambayo yalipita kwenye mkataba ni yale yale, kwa kila siku wananiletea hela yangu nyumbani kila wiki.
Mm.
Bana, hela yako ya wiki hii hapa. Sifanyi kazi, niko nyumbani, lakini wananiletea mapato yangu, wananifanya nini, wananihudumia kwa jinsi ya nini, kila aina ya service ambayo waliniambia watanipatia nilikuwa naipata.
Mm. Kwa hiyo kaamua kulipa fadhila.
Kwa hiyo nikasema hii fadhila yangu sasa hivi ngoja ni saini mkataba wa mwaka mmoja.
Mm. Mwingine tena. Kwa hiyo kwa mwaka mmoja na miezi kadhaa hivi sita.
Kwa hiyo mwaka mmoja na miezi 6 hivi.
Yes. Ah, Choki, hebu niambie, twende straight kwa sababu muda wetu kidogo bado dakika chache tu. Moja. Choki, nimekuuliza swali hivi. Kurudi Twanga ilikuwaje? Kifupi sana, lakini nataka kujua moja kwa moja, Choki kwa sasa ni mwajiriwa wa Twanga au mkataba wako unasemaje?
Hapana, mimi sio mwajiriwa na wala sina mkataba wote.
Naam.
Sema tu
Mm.
mapenzi ya Asha ambayo yapo kwangu mimi na mapenzi ya wanamuziki ambao wako pale, jinsi ambavyo wakiangalia utendaji wangu wa kazi niliyofanya kipindi kile, ndio umesababisha na mimi niwepo pale.
Mm. Ndio. Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo ina maana kwamba yale kufanya kazi na watu, unapoondoka sehemu usiage kwa ubaya.
Mm. Okay.
Unaaga vizuri, lakini siku yoyote inawezekana ukarudi. Na ndio maana mimi niko pale. Unaona niko pale kwa sababu jinsi ya upendo ambao wanamuziki wengi nimeishi nao kipindi ambacho mimi nilikuwa kiongozi na sio kiongozi, na ambavyo nimewakuta viongozi, nimewakuta wote wananiheshimu kama vile rais mstaafu anavyoheshimika na nchi.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo na mimi wanaamini mchango wangu ambao nimeutoa pale ni mkubwa.
Mm.
Kwa hiyo wakasema bwana huyu lazima akiwa Dar es Salaam au akiwa hapa lazima awepo hapa ili tufanye naye kazi ya pamoja.
Mm.
Na at least kama jinsi gani wewe wanakutengea ule muda wako wa wewe kufanya kazi zako zile.
Mm.
Na isitoshe hivi karibuni nitatoa nyimbo, lakini si kwamba kimkataba au si nini. Kwa sababu hakuna mwanamuziki sasa hivi pale anaishi kimkataba, wapo wachache sana ambao wako kimkataba.
Mm. Ah, okay.
Lakini wengi wao hawakai kimkataba.
Okay.
Sema tu kulingana na umoja wa ule Twanga Pepeta jinsi walivyo.
Mm.
Na ndio maana unakuta mpaka sasa hivi asilimia wengi sana wamerudi pale na kazi inafanyika vizuri, kwa sababu pale ukiangalia Saleh Kupaza amerudi, Halili Chokora amerudi, umeona?
Mm. Ndio.
Mimi mwenyewe niko pale, umeona?
Ndio.
Ukiangalia nani Diof amerudi pale.
Ndio.
Kwa hiyo vitu kama vile hata mtu akija kwenye ukumbi anapata vile vitu vya zamani vile vinakwenda original kabisa.
Ah, ile Twanga yenyewe ile.
Ile Twanga yenyewe ile.
Bado hamjamrudisha Ferguson tu
Bado labda Ferguson na Robert.
na Robert Yega. Yes, Robert yuko sayari eh?
Lakini
Yuko na Badiba kule.
yuko na Badi. Lakini hata yeye ni mtu ambaye ameitumikia ile bendi na amefanya vizuri.
Mm. Naam.
Atakapokuja pale sio mbaya. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni zuri kusema kweli. Ila napenda kuambia washabiki ni kwamba kwa mfano sasa hivi hapa performance yoyote ya Twanga Pepeta unapoiona mimi nipo na nipo kwa sababu kama legendary ambaye tunaendeleza lile gurudumu ambalo lipo.
Vizuri Choki. Naam. Eh. Naam.
Kikubwa zaidi ni riziki kupatikana Na kikubwa zaidi ni kuwaheshimisha wale washabiki wasiwe wana akili yao inawapotosha kwamba bwana niende wapi niende wapi.
Mm.
Niwaambie Twanga kama Twanga itaendelea kuwa Twanga na labda na Choki kama Choki akiwa Twanga freshi, akienda sehemu nyingine freshi, labda itokee jambo lingine tu, lakini tuna uhuru wa kufanya jambo lolote, lakini sio kwamba ule uhuru utumie alafu wakwaze watu, inakuwa sio vizuri.
Mm. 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 Ah, okay. Kwa hiyo tuseme tu Ally Choki atakuwepo sana Twanga kwa kipindi hiki.
Yeah, kwa kipindi hiki nitakuwepo na huku natoa kama hivyo hits zangu za pembeni, na kama
Eh, na ndani ya Twanga lakini utatoa wimbo umesema, sio?
ndani ya Twanga nitatoa wimbo.
Eh, tutarajia wimbo wa ndani ya Twanga utakuwepo baada kama ndani ya muda gani?
Yaani unajua
Sababu
hii sasa hivi tunaushughulikia wimbo wa Chokora ukae sawa, wimbo mpya wa Chokora na ushaanza kupigwa kwenye majukwaa.
okay. Kuna wimbo mpya tayari. Ushaanza kupigwa kwenye majukwaa? Ndio, unaitwa?
Hujapewa jina bado, hujapewa jina.
Okay.
Kwa hiyo baada ya wimbo wa Chokora aidha utakuja wa kwangu au wa Kupaza. Kwa hiyo kuna aina hiyo.
Asante. Choki bwana, muda sio mchache leo, sio?
Muda sio mchache. Leo tumepiga story nyingi.
Haya basi. Kidogo tu sekunde moja. Neno lako la mwisho labda kwa wapenzi wa Twanga Pepeta.
Neno langu la mwisho kwa wapenzi wa Twanga Pepeta, kesho siku ya Simba Day, wakitoka pale Taifa kwa Mkapa pale, basi wasogee pale TCC waje kuiona Twanga Pepeta ambayo sasa hivi ipo.
Mm. Mm. Ah, okay.
Yeah.
Sawa, tutakuja.
Nashukuru sana. Karibuni sana, karibuni sana.
Tutakuja usijali. Mm. Tutakuja usijali. Basi sawa, msikilizaji wa Plus 255 Global Radio, hiyo ilikuwa ni sauti ya Ally Choki mzee wa farasi.
Hamna shida.
Kama alivyokuwa akitujuza namna uwepo wake Twanga kwa sasa. Na hii tu ni Express Africa. Kumbuka kama nilivyokuambia, kila siku Jumamosi kuanzia 12 kamili hadi saa 3 kamili za usiku. Yes, tuonane tena wiki ijayo kuanzia 12 kamili hadi saa 3 za usiku. Nitakuwa na mgeni tena hapa, nafikiri kuna mgeni atakuwepo kaa surprise hapa. Nitakuwa na Fergusoni, lakini pia nitakuwa na Rama Pentagoni. Yes, nitakuwa na mizigo ya watu wawili hapa ndani ya nyumba, lakini bila kusahau nitakuwa live kabisa, burudani ya kutosha kabisa. Hii ni Express Africa, hewani ni Tenda Wema kutoka kwake Ally Choki mzee wa farasi, Zagreb Butam, Charles Baba na Toto Kalala. Sikiliza wimbo, sikiliza good music kutoka Express Africa.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 81 2626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Africa Sana, The Atriums. We are here to serve you.